Endelee kukukumbusha kwamba tuko kaskazini kabisa mwa nchi ya Tanzania. Sheikh Amri Abeid. Wenyeji hao mlinda mlango ni Mahmud Mloivili ambaye yeye anasimama pale langoni. Hali kadhalika Polisi Tanzania ikiwa na kikosi ambacho kina wachezaji karibu idadi ya wachezaji wengi ni wapya. Manispaa ya mji wa Arusha, na timu ndo zinatoka kule ndani hivi sasa, na kwa bashasha kabisa kwa pamoja timu zote mbili zikiwa zinakwenda kuwania pointi tatu muhimu katika mchezo huu wa leo. Kwa wasio wafahamu vizuri, Mangushi katika uzi wao wenye rangi nyekundu wamekuwa na matokeo mazuri Coastal wanapocheza katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid katika dimba hili hili, lakini pia walicheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Yanga katika uwanja huu huu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na Polisi pia hali kadhalika. Hamis Changwalu mwanazuoni huyu ni mwamuzi msaidizi, hali kadhalika pia Shafi Mohamed, Mohamed Manga. Nikukumbushe kwamba achilia mbali kuwa mwanasoka, huyu ni mwajiliwa wa jeshi la polisi Tanzania. Kituo chake cha kazi ni pale Lindi. Benchi la timu ya polisi, benchi la timu ya polisi ni benchi la ufundi la timu ya Coastal Union Mangushi. Namuona Mganga Kitambi. Hata wewe unafanya subira. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja kabumbu, Mangushi dhidi ya Polisi Tanzania katika dimba la Sheikh Amri Abeid, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Likumbana ile kwenda kagongana na Grayson Gwalala. Haraka haraka inawekwa ile ngoma vizuri, wanajaribu kwenda sasa. Idi Kipagwile na wachezewa madhambi, alijaribu kumwingia vizuri na kuweza kumwingiza katika timing ambayo anataka. Mara hii yuko Polisi Tanzania, Salum Chuk nawekwa ndefu zaidi huku, ananyaka mlinda mlango Branchard Ngabonziza, raia wa Burundi huyo, ameiweka ndefu zaidi, lakini Salum Chuk. Bertrand Kufo imefika kwa Emir. Emir yalichezeka madhambi. Emil Nemubona alitumia nguvu zaidi katika harakati za kuwania mpira ule dhidi ya Salum Idris, mlinzi wa kushoto ya Zanzibar. Ameonekana kuwa na utulivu na matumizi mazuri ya akili. Salum Chuku sasa anacheza kule, tayari mwamuzi anasema mpira ulishakuwa kwenye himaya ya mlinda mlango wa timu ya Coastal Union, licha ya kuwa aliudaka ukamtoka. Weka na chaza na mimina kule, lakini hajaka goalkeeper. Haya, 1-2 hiyo wekwa tena, bado anajaribu kufinya, penyeza ule mpira maridadi kabisa, nawekwa sasa, anajaribu kwenda vizuri kule, Amadi maji mengi, Maabad weka sasa, anajaribu kufinya, Maabad anadhibitiwa, tengeneza vizuri sasa, unawekwa ile, anachomoka kule, hatari, weka bao, anapoteza nafasi ile Hamadi maji mengi, la haula. Awali kabisa alianzia Coastal Union, akaenda kujiunga na timu ya Ruvu Shooting, na mara hii amerejea nyumbani akiwa mchezaji kiongozi katika safu ya ushambuliaji kwenye timu ya Coastal Union. Ni vipimo tu. Kelvin Gendelezi najibiwa ile ngoma vizuri, lakini na Emil Nimubona anaambiwa amecheza madhambi. Weka maridadi kabisa na kwenda kule, tayari anaambiwa kabla hajaruka juu kwenda kucheza ule mpira alicheza madhambi. Idi Kipagwile anakwenda kulalamika, anaambia mimi ndiye Florentina Zablon, mwamuzi wa mchezo wa leo. Nimekushuhudia ukimsukuma mlinzi wa timu ya Coastal Union Salum Chuku. Alikwenda juu na Lamek Elias Lawi. Nimekufahamisha kwamba huyu ni raia wa Cameroon ambaye amekuja kusaka maisha.
Jaribu kucheza tena. Amadi Maji Mengi ajaza kule, anapeleka mpira unakatika. Inapokelewa sasa, anacheza tena Gwalala Grayson. Ingiza kule Maabad Maulid Maabad Nimubona Emil anatoa fupi ile, lakini goalkeeper anafika, anacheza vizuri Mahmud Mlwavil Nimubona Emil anapokea vizuri sasa, anacheza Gwalala, anacheza Mubarak Hamza, anawekwa chini na mwamuzi anasema cheza mpira, pigwa tena kule, cheza mpira unakwenda nje. Haya, jaribu kupita, anaweka sasa, anapenyeza vizuri, lakini anafika pale mwamuzi, kadi ya njano, nahodha kadi ya njano. Maji Mengi alikuwa anajaribu kupita, Manga akaona heli ya lawama kuliko fedhea, aliamua kupita naye. Inawekwa maridadi kabisa, cheza kule goalkeeper Kelvin Igendelezi, Nimubona Emil Grayson Gwalala weka maridadi kabisa, anacheza kule, bado anapoteza mpira ule, weka kona kule, bado anagongwa sasa. Tuliza tena, cheza mpira sasa, Idris anagonga nafasi ile, anapoteza nafasi ile Polisi. Benchi la timu ya Polisi Tanzania wote walikwisha simama. Ukistaajabu ya Musa unaweza ukayaona ya Firauni. Aliweza kuumiliki ule mpira akaweka katika himaya yake. Isa Kanduru, mchezaji ambaye amejiunga na timu ya Polisi Tanzania akitokea Mbeya Kwanza. Geuka anajaribu kutafuta mwanya wa kupenya katika ngome ile ya timu ya Polisi. Ingia tena vizuri sasa, Maabad Maulidin kwenda mpira ule nje, goal kick. Ni mchezaji hatari sana Maabad Maulid Maabad, hatakiwi kuwepo katika eneo lile huku akifanyiwa masahara. Ni moja kati ya wachezaji wenye matumizi mazuri ya kucheka na nyavu. Weka sasa maridadi kabisa kule, lakini anacheza Salum Chok na anaondosha mpira ule. Anaweka sasa Mubarak Gerard Hamza, anawekwa chini, mwamuzi anapeta, anamwambia amka Maabadi, penalty haitoki hivyo. Alikuwa akiomba hekima. Maabadi Maulid Maabadi ni mchezaji mjanja mjanja, aliudhibiti mpira ule alafu kabumbu hii nafasi kwa timu ya Polisi, weka tena, anacheza inakuwa ni mboga ile kwa mlinda mlango Mahmud Mrwavira, na kipenga cha mwamuzi Florentina Zabron kutoka Dodoma kinaashiria dakika 45. Kipindi cha pili ndio tayari zimekwisha anza. Haya, wanakwenda Coast sasa, Maji Mengi gonga mtambaa wa panya Maabad kutaka kupima ubora na uwezo wa mlinda mlango Kelvin Igendelezi. Ilikula nguzo, ilikuwa jaribio lingine zuri kabisa kwa upande wa Coastal Union. Chezeka madhambi makushaanza haraka haraka, Polisi sasa cheza Blanchard, kona, mpira mrefu Hassan Kapona weka tena, jaza mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Lilikuwa ni jaribio zuri. Coastal Union wanafanya mabadiliko. Amadi Maji Mengi tambalizwa vizuri sasa, jaribu kupita kule nafasi ile, lakini Amadi Maji Mengi nafasi sasa kwa Coastal Union inaweka tena kule, Abadi anapoteza nafasi ile, kona.
Maabad wekwa kona juu juu kule, lakini anajibiwa. Mchezo unaondoshwa na Blanchard. Salum Chuku sasa anaweka kule, anacheza. Ilikuwa ni kali sana hii, ni shambulizi lile la nguvu la kulazimisha, aliupalaza ule mpira Khatibu Kombo Ali, na goalkeeper kaenda akacheza ule mpira Mahmud. Kona, mashabiki wamesimama. Shaanza vizuri nyuma huku, rejesha tena kule kule katika lango lile la timu ya Coastal Union. Anakwenda kwenye bench Isa Kanduru, ni Mubona Emil, weka ndani kule, unakwenda mpira nje, goal kick. Alijaza vizuri ni Mubona Emil Kadogo, anajaribu kuingia Salum Idrisa, ajaza kule Kipagwile, lakini mpira unakwenda nje, goal kick. Aliwapepeta vizuri Idi Kipagwile, alijitwisha mpira ule, licha ya kuwa ni mfupi, lakini aliruka juu zaidi. Idi, nafasi kwa Polisi Tanzania sasa. Idi Kipagwile anailazimisha ile Kipagwile, refari anasema amka, amepeta Florentina Zablon. Kanyaga vizuri huku, bado anajaribu kuangalia mabadiliko. Mubarak Hamza amekwenda kwenye bench, cheza tena Blanchard, weka vizuri lakini anachezwa Khatib Kombo Ali Kombo. Haya, Kipagwile pigwa kwanja mtakatifu kabisa, na kwa namna yoyote ile kuna anachukuliwa hatua za kinidhamu, anamfuata kwa kasi zaidi Florentina Zabron, mlinzi wa kushoto huyu ambaye kwa namna yoyote ile ameona aheli ya lawama kuliko fedhea kabla mchezo huu haujaenda kwenye mapumziko. Weka Idi Kipagwile anajaza kule na gongo ule mpira lakini unakwenda nje. Amadi maji mengi ajaza na mimina kule maji maridadi kabisa anakwenda mpira nje. Mahbad yeye na mlinda mlango na kwenda nje, mpira ni goal kick. Safari iliyoanzia upande wa pembeni, upande wa kushoto. Dakika 90 inakamilisha safari ya mchezo wa NBC Premier League.